Fika saa 4 wametuita tuende tukachukue cheti kwa ajili ya cheti cha mfanyakazi, cheti cha utumishi, tukachukue tukajaze na nini na hizo fomu. Tumefika kabla hawajatusainisha zile fomu, kabla hawajatusainisha tukawauliza, tukamuuliza HR ndo alikuwa anatugea zile fomu. Tukamwambia madam, hizi fomu unazotusainisha mshahara bado hujaingia, hapo inakuwaje? Akatujibu nendeni kwa finance. Tumeondoka tukaenda kwa finance kabla hatujasaini. Kufika kwa finance, finance akasema tumefanya hivi ili kurahisisha, mkimaliza kuclear kila kitu ndio mshahara wenu utafanya nini? Utaingia. Imefika saa 8 wametuitisha kikao. Muda ule wa kikao, kwanza finance saa 6 aliondoka. Huyu aliyeambiwa arudi kuchukua fomu yake saa 6, kuchukua payslip saa 6, anarudi saa 6 anakuta finance ameondoka. Saa 8 wanatuitisha kikao.
Katika kipindi hichi ambacho anatafutwa mfilisi, tuwe wavumilivu ili apatikane mfilisi, wapate hizo fedha, walipe, na wanakuja kutoa mrejesho kwa mkuu wa wilaya namna ambavyo mmelipwa, na ninyi pia mtaniambia kwamba mkuu, sasa tumelipa ndani ya kipindi hiki ambacho tumekubaliana. Mnasema mkuu, ambie watulipe sasa hivi, lakini wao wamedeclare kwamba wameingia katika hali ya kujiendesha kwa hasara, hawawezi kulipa, na sheria inawaruhusu kufanya hivyo sababu ni mujibu wa sheria. Mimi ningekuwa na fedha mfukoni kwangu, mimi ningewapa wote ili kila mmoja aendeshe maisha yake vizuri. Lakini katika utaratibu huo mimi nawasihi tarehe 31 ya mwezi huo wa 8 ipatikane hiyo fedha ndani ya kipindi hiki, wananchi hawa wapatiwe stahiki zao.